Katika video hii tunajifunza jinsi ya kuandaa tangazo la kongamano la Pasaka kwa kutumia Microsoft Word na programu ya Photoscape. Basi twende tuendelee. Ukishafungua Microsoft Word yetu hii hapo. Cha kwanza hapo tunatengeneza background fulani. Tutatumia umbo hili hapo. Kutoka na mistari kama hiyo mitatu. Tuna control C, tuna paste. Tuna control C, tuna paste pale. Kisha weka mchoro wetu, tunaweka rangi hapa chini, tuweke rangi ya njano, nataka nyeusi, nataka tena njano. Kwa rangi ya njano tunaenda kuweka hapa fill color, tuna kwenye gradient. Gradient pale tunachagua two colors, ya juu hiyo hiyo, ya chini iwe njano. Okay, katika mfumo huu tumeshaweka pale, na hii na yenyewe hivyo hivyo, gradient, fill color, two colors, chini iwe njano. Okay, hapa tuweke rangi nyeusi, fill pale, gradient hiyo, two colors, chini nyeusi. Haya, baada hapo tunaweka picha ya mwinjilisti. Haya, baada hapo tunaweka picha hapa, picha ya watu waliohudhuria. Set pictures, chukua hiyo hapo. Hii picha nitaonyesha link yake kwenye description. Text wrapping behind text, panaweka pale, naongeza kubwa. Sasa hawa watu wameangalia huko kona, rotate na kuja kwenye effects hapa, naenda kwa 3D, nakuja pale na rotate kwa nyuzi 180 upande wa X. Okay, yeah, pale kwa sasa, kwa sababu imezidi kidogo huko. Haya, na hapa chini weka picha hiyo, na kwenye insert pictures hii hapa. Okay, na hiyo naweka behind text. Baada hapo tunaweka picha ya mwinjilisti in front of text. Tuna yeye vitu copy picha alafu na rotate copy tena kwa tangazo kidogo kubwa hii picha hapa. Baada ya hapo tuna rotate, angalia upande huu hapo.
Hizi ni 80 ikae pale. Hapa tutaweka kasimu kakuandika tarehe, kwa hiyo kwa juu ndio insert environment hapo. Sio lazima iwe kubwa sana, shilingi ngapi kwa shilingi ngapi? Hiyo 220. Kwa hiyo tuna fill shape rangi ya pink hapo, colors pink. Okay, hapa shape border isiwepo, kwa tuna copy na paste, hii paste hii isogee huku, hii tuweke rangi nyeusi black. Haya, na save kazi yetu. Hapa kilichofuata cha mwisho kabisa tunaweka word art, insert neno moja, tuandike word art, kongamano la Pasaka. Hapa text ngapi? Nasema in front of text, sio kidogo hapa. Hapa tuweke fill shape setting color, tuweke rangi, kuna gradient hapo, two colors. Rangi ya kwanza vertical diagonal, diagonal up hapa. Okay. Vertical, yeah. Baada ya hapo outline shape pembeni tuweke rangi nyeusi. Alafu chagua angalau baada ya kwanza kuongeza kidogo neno kimseti nje, maandishi yaonekane hapa. Tuna save. Sasa hii kazi yetu hapa ndio tuhamisha kwenye Photoscape. Hapa tunaenda kwenye save as PDF. Kama save kama PDF hiyo hapo. Kwa hiyo tufanya hapa ni tubadilishe kwa image kwa kutumia hii all PDF converter, kwa ni PDF to PDF to image. Hii hapa convert to image successful. Kwa hii hapa tunaikopi tuweke kwa nje kidogo. Kwa hiyo sasa tunakifungua kwa kutumia Photoscape.
Hii hapo tuweke kubwa kwa hapo juu kuna tarehe, tunaenda kwenye object of text kwa tarehe 6 mpaka tarehe 12, hii rangi iwe nyeupe. Okay, hapo tarehe 6 mpaka 12 mwezi April, mwezi April mwaka 2020. Sasa hii hapa naweza kuweka rangi nyekundu, alafu nje ikawa nyeupe, inaonekana kama hii. Okay, hapa kwa pale tarehe tayari, tutakuja kuandika jina la kanisa pale, New Valley Ministries. Kanisa alipo hii kuja kufundishia tu, jina kuja kufundishia Ministries. Okay, weka pale. Hii huko hiyo nyeusi black hapo inakuletea japo kwa rangi nyeusi hapo nyekundu, hapo nyeusi. Okay, wanakuletea kwa taendelea nayo hapo mpaka mwisho kabisa. Kwa hapa tunaweka mahali kwamba imefanyikia wapi, andika neno mahali kote peusi black, nitaweka nyeusi. Kwa hiyo sio Tanzania sio pale. Tandika vile muda rangi ya njano, nje nyeusi. Okay, niandike mhubiri hapo, mhubiri atakayehudumu, nimeandika tu atahubiri, rangi hapo huko tuweke rangi nyeupe. Tuende huko juu mahali New Valley Ministries, jina la Soweto.
New Valley Ministries Soweto. Size pale chini tunaandika Soweto hapo. Soweto. Kwa Soweto hii tuweke rangi nyeusi, hapo nje tuweke nyekundu, ndani rangi yoyote ile hapo ambayo inavutia. Tuweke nyeusi hapo. Okay. Kwa hapa tuweke mstari fulani, tuweke mstari fulani hapa, tuweke rangi ya pink kwa mstari, more colors pink. Yeah. Okay. Kwa chora mstari wote hapo, hapo na hapa na hapa. Haya, hiyo swala ya mstari tayari tunapunguza muda saa 8 kamili, saa 9 kamili alasiri mpaka 12 kamili jioni. Kwa hili tutoe mstari hii baki hii hii sio kwa hii sio hii chukua kamili. Okay, nachagua rangi yote ambayo utaipenda, kwa niweke nyekundu. Okay, kwa muda sogeza pale, hiyo napunguza size. Haya, ndio muda tayari, tuje jina la atakayehubiri hapo, ndio jina lote James Mwinjilisti Njano, mwinjilisti hapo hapa maandishi yake hapo, tutapunguza mwinjilisti. Haya, hapa watahubiri. Hapa chini andika kwaya nyingi zitamsifu Bwana. Tunaweza kwaya mbalimbali tu, italic. Okay, hivi tumsifu Bwana. Kutoka ndani ya shule.
Ndio tuweke nani kwa chumba hapa. Okay. Rangi tuweke nyekundu kabisa. Nyeusi. Maandishi yake pale hapa pale. Na tuchore hii rangi pink. Yes, okay. Chore ingia hapa pale. Bado tuweke maandishi yetu pale. Dark. Kwa rangi nyeupe. Kwaya mbalimbali zitamsifu Bwana. Hapa chini waleteni wenye shida mbalimbali, Yesu mkombozi wetu atawahudumia. Okay. Nje tuweke rangi nyeusi ionekane hapa. Ndani nyeupe, alafu nje nyekundu, ndani nyekundu, nje nyeupe. Hapa kivuli iwe nyekundu, kivuli iwe nyeusi. Haya, waleteni wenye shida mbalimbali, Yesu mkombozi wetu atawahudumia. Hapa atawaweka huru, atawaweka huru. Okay, hapo bado kidogo tuweke sana nyeusi, hapa nyekundu, alafu ndani nyeupe. Okay. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hii ni Injili ya Yohana 8:26. Imeshakaa kwa kumaanisha kusema nyote mnakaribishwa.
Na mawasiliano. Basi ndio hivyo ndugu mtazamaji, jinsi ya kutengeneza tangazo la mkutano wa Injili au tangazo la kongamano la Pasaka. Ni rahisi tu kama nilivyoonyesha. Tumetumia programu mbili, tumetumia Microsoft Word na tumetumia Photoscape. Naomba ni save, alafu nikuonyeshe inavyokuwa. Save as. Hapa nasema enlarge your photo, hapana, basi nasema no. Save kwa jina la kongamano. Okay. Kwa tumeshamaliza, ndio muonekano wake huu hapa. Yes. Naondoka hapa. Kwa muonekano hivi. Kuanzia pale juu mpaka huku chini. Kwa hiyo hapa unaweza kama kuprint au kushare na watu wengine kwa njia ya mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu tayari hii ni format ya picha. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa maoni, maswali au ushauri, tuandikie kwenye comments hapo chini, nasi tutakujibu na tutafanyia kazi maoni yako. Asante sana na karibu sana.